Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujumuishe mjumuisho wa kheri na atujalie husnul khatima katika maisha yetu. Kwa kweli nichukue fursa hii kuzungumzia kidogo suala la umuhimu wa elimu. Maendeleo ya mwanadamu ni elimu. Inatosha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujumbe wa mwanzo alioambiwa, aliambiwa ikra, soma, kuonesha kuwa kusoma ndio miftah kulli khair, ndio ufunguo wa kila kheri ambayo mtu ataipata, ikiwa manufaa ya duniani, ikiwa manufaa ya akhira. Na mwanadamu anatakiwa alenge akhira ili Allah subhanahu wa ta'ala atampa dunia na akhira. Lakini utakapolenga dunia tu, inabidi wewe amali yako umeifanya kwa ajili ya dunia. Ukilenga kwa ajili ya dunia utapata ile dunia uliyoitaka. Kwa hiyo kama umefanya jambo la kheri zuri tu, umetafuta elimu, iwe mfano ni elimu ya dini au iwe elimu ya mambo mengine ya kibiashara na kadhalika, na ikawa umelenga dunia tu, basi itakuwa kwa kweli utapata hiyo dunia ndio ulolenga. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Mtu usahihi wa matendo yako na kupata ujira wa yale matendo yako na kusihi na kutakabaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote hii inategemea wewe mwenyewe nia yako ilikuwa unalenga nini. Sasa kwa mfano, inawezekana ukakiona hichi kitu ni kitu cha kawaida tu cha biashara mfano. Kwa hiyo mfano kutafuta riziki, unaenda kufanya biashara, unasoma kusomea biashara ili uweze kutafuta riziki. Lakini kama unalenga biashara tu, kwa hiyo utapata biashara na utapata mali na faida ya kidunia tu. Lakini mwenzio yule mwingine ambaye atalenga kutafuta biashara kwa ajili ya kutafuta riziki yaliyokuwa ya halali. Kwa hiyo katafuta ilmu ya kuweza kujua jambo fulani, lakini alilenga akhera. Kwa hiyo ataipata ile dunia, atabarikiwa na ataipata akhera, kwa sababu kalenga kwa Bwana, mimi nisome biashara ili niweze kufanya suala zima, zoezi zima la kufanya biashara, la kutafuta riziki. Kwa sababu kwenye Qur'an wewe tizama tu, watu wanaambiwa wanaposali sala ya Ijumaa, fa idha qudiyati sala fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah. Wanazuoni wengi katika tafsiri, wabtaghu min fadlillah, hangaikeni, tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu, yani fanyeni biashara, hangaikeni kwenye mambo ya shughuli za kidunia. Sasa hii ni amri imo ndani ya Qur'an ya kutafuta biashara, na kuna amri nyingi zimezungumzia katika masuala hayo hayo, ili mtu apate chumo lilokuwa la halali. Wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, aya 29 ya surati Nisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema maneno hayo ni kuonesha kuwa illa an takuna tijaratan, ila iwe ni biashara, an taradin minkum, kwa ridha. Kwa hiyo tayari unafundishwa wewe kuwa unapofanya biashara ufanye biashara kwa njia ya halali, usichukue kwa nguvu, usichukue kwa kung'ang'aniza, kutaka kumlazimisha mtu hata kama hakuridhika ndani yake, kwa sababu ridha baina tarafain, radhi za kupatikana baina ya watu wote wawili ni jambo la msingi kwenye biashara. Kwa hiyo mtu kama anafanya biashara yake, analenga ndani yake kupata riziki ya halali, Mwenyezi Mungu atambarikia hata kama hicho anachokipata kitakuwa ni kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwenye mafunzo, kwenye masuala ya kibiashara, mfano rahimallahu mra'an sahlan idha baa sahlan idha btaa, Mwenyezi Mungu anamrehemu mja ambaye mwepesi akinunua, mwepesi akiuza, mwepesi akinunua. Sasa kwenye biashara utakuta pengine somo kama hili lipo, jinsi ya kuwa na miamala mizuri baina yako wewe na yule unayemuuzia. Kwa hiyo una lugha nzuri katika ununuaji, mwepesi wa kupunguza kama ni muuzaji, vile vile ni mtu ambaye unayemfikiria pia yule anayekuuzia.
Kwa hiyo vitu kama hivyo inawezekana vikawa vikazungumziwa katika sura ya kuwa kama sijui tuite, bila shaka watakuwa na lugha yao, kama ni diplomasia au ni lugha za kuvutia wateja na mfano wake, lakini kwenye sheria ya Kiislamu haikuwekwa hivyo, isipokuwa kinachozungumziwa ni kile kile. Imezungumziwa neno sahlan idha baa, sahlan idha btaa. Kwa hiyo huwezi ukajua vitu kama hivi ukafaidika ukachuma chumo lilokuwa la halali, ila upate elimu. Na ukipata ilmu ndio utakuwa unaona vibaya na unaona kuwa nitabeba dhima mbele ya Mwenyezi Mungu kumnyang'anya Muislamu mwenzangu. Mtu kwenye biashara utakuwa unatumia uongo, unaapa viapo vya uongo ambao wewe unachuma haramu ndani yake, ni dhambi ya kosa ulilofanya, na wakati huo unachuma haramu ndani yake, wala upate riziki ya halali. Na haiwezekani ukawa wewe ni miongoni mwa wale ambao wakawa mustajaba dawa. Watu walipohoji ya kutaka kujua jinsi gani itakuwa mtu inaitikwa ile dua yake, kaambia atib atib mat'amaka takun mustajaba dawa, fanya chakula chako kiwe cha halali, tayiban halalan tayiba, basi wewe utakuwa mustajaba dawa. Inawezekana hata watu walivyokuwa wana shida, wana dhiki, wana matatizo mengi, pengine tulikosa sharti hiyo, ndio maana mambo mengine yakavuta muda, au pengine pana hikma maalum ndani yake. Kwa hiyo kiufupi, tujikite sana katika kusoma, tusome dini yetu, tusome dunia yetu, na tulenge kupata akhira yetu na sio kulenga dunia. Allah atatukusanyia dunia na akhira ndani yake. Na hisi inshallah, Muislamu anatakiwa awe mtendaji zaidi, sio msemaji sana wala msikilizaji wa mawaidha sana. Unatakiwa uwe mtendaji sana. Kwa hiyo kusikiliza keseti nyingi, CD nyingi tele zipo, wewe una clip nyingi tu za kutosha kabisa mawaidha, una clip 100, 200, 300, lakini hakuna hata moja unaifanyia kazi. Kuna faida gani? Sitakuwa sawa sawa na wale walioambiwa kamathali lhimari yahmilu asfara bi'sa mathalu lqaumi alladhina kadhabu biayati llah. Yani yuko tayari ukifika level hiyo, yani daraja kama hiyo, ni kuwa wewe ni mtu unahesabiwa kuwa ni mtu muovu, ni mkadhibishaji wa dini kivitendo, kimdomo na kiusanii. Kwa nje ukionekana unaonekana ni mtu mzuri, umevaa mavazi mazuri, umependeza. Mtu akitizama simu yako ikiita naita mwito wa kheri mzuri mzuri wa kila aina, clip unazo za kutosha, ma CD unayo ya kutosha, mashehe wote we CD zao zote unazo, CD fulani nayo mimi, ile nayo, umetekeleza. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat. Kutenda mema sio imani tu, sio kupenda tu mdomo mdomo, matendo mema. Kwa hiyo tusome, tuelimike, tulenge akhira, tupate riziki zilizokuwa za halali ili Mwenyezi Mungu atubarikie. Kidogo kilichokuwa cha halali kina baraka kuliko kingi kilichokuwa cha haramu ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi mashuhuri, hadithi ya kisa cha Jibril aliyekuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza mal islam, akauliza mal iman, mal islam, na mengi aliyouliza. Mwisho wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma dhakara rajulan yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila samaa, ya rab ya rab, wa mat'amu haram wa mashrabu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Ni kuonesha hivi ni vitu vya msingi. Wanazuoni katika kuichambua hii hadithi wanaitizama katika mtizamo wa kuwa huyu mtu anaomba dua akiwa zile sababu za dhahiri zinazoonekana hasa zinazosaidia kupokewa dua anazo hivi, lakini kuna vitu amevikosa. Ash'ath, ametimkwa na nywele, kinaya ya kuwa mtu kachoka, yuko taabani, hana pengine hata mafuta ya kuchania nywele zake, maskini. Aghbar, funga safari, vumbi limemjaa kwenye nafsi yake, kwenye mwili wake, yani kwenye mwili wake, nguo zake, mazingira yake ni mazito ya unyonge. Yamuddu yadaihi ila samaa, Anainua mikono yake kuelekeza mbinguni, ya Rab. Na kuna hadithi nasema, inna Allaha karimun hayyun yastahi min abdi idha rafa'a akuffai ila samaa an yaruddahuma khaibatain. Mwenyezi Mungu mkarimu mwingi wa haya, anastahi, ni aibu kuwa mja wake kainua mikono alafu akaomba alichoomba, Mwenyezi Mungu amrejeshe patupu. Sasa asbabu hizi anazo, lakini kuna vitu vingine vya msingi, nayo ni kuwa yeye, Mtume SAW sallam anasema wa mat'amu haram, chakula chake ni cha haram, wa malbasu haram, mavazi yake ni haram, wa mashrabu haram, kinywaji chake ni cha haram. Fa anna yustajaba. Hata kama zile nyingine kama ameonekana kuwa ni mnyonge, ana baadhi ya sababu za kukubaliwa dua, lakini kwa kasoro na mapungufu kama haya atakubaliwa vipi mtu dua yake? Fa anna yustajabu. Na hii ni istifham inkari na istibadi. Ni istifhamu, hili swala sio kwa linaulizwa swala lipatikane jawabu, ni kuonesha haiwezekani kutakabaliwa mtu huyu dua. Kwa hiyo watu tukiwa ni watu wa kheri, Allah taruzuku kila la kheri inshallah. Tutosheke kwa hayo inshallah.